Msibani kwa mama yetu Grace Mapunda walionekana Esha pamoja na Shilole walikuwa wameketi pamoja na wanazungumza, na watu wakaamini kwamba huenda wawili hawa tayari wamepatana.
Ehe, shishi simama, shishi simama. Takbir! Takbir! Allahu Akbar. Namna hiyo. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Maisha mafupi, maisha mafupi. Namna hiyo, namna hiyo. Marehemu amefurahi tena, mmepatana kwake. Safi. Huo ndio ukubwa. Huo ndio ukubwa. Namna hiyo, safi kabisa. Safi kabisa. Walimisiana, walimisiana. Oh, don't cry, don't cry, don't cry.
Sasa baada ya tukio hili watu wakadhani inawezekana ugomvi wa Esha na Shilole umekwisha na wameshapatana. Aisee, kumbe ilikuwa ni danganya toto tu. Walikaa pamoja wakapiga story na kucheka kama unavyoona hapo. Lakini kilichokuja kuhappen baada ya hapo, ndugu zanguni, ni hatari na nusu. Sitaki maneno mengi, mimi nataka msikilize wenyewe kilichotokea ni Esha yaliyomjaa rohoni, na nitakwambia kwa nini Esha ameonyesha tu fake smile hapo and then akaja kuyazungumza ya rohoni mwake baadaye. Tutaenda sawa tu.
Kuwa mbaya ukakaa miaka 7 kuvumilia ubaya wangu. Mimi kiukweli yule ni mdogo wangu, nampenda na anajua, na siwezi kumchukia kwa sababu ameniongelea vibaya, kwa sababu namjua kuliko hao waliokuwa naye, yani namjua in and out. Kwa hiyo ipo siku atakaa ata realize, na najua anakaa ana realize kwamba hapa nimemkosea dada, lakini kama alichofanya kwake anaona ni sahihi, basi acha iwe hivyo.
Ila umemsamehe au naye asije, au naye asije kwenye
Siwezi kumsamehe kiukweli, yani siwezi kumsamehe
ila kwenye msiba aje ikitokea
kwa sababu ngoja nikwambie, yani nilimtamkia live hivi, nilimtamkia live nikamwambia mimi siwezi kuja kukusamehe kwa chochote ambacho umeniendea kinyume, kwa sababu mimi sijawahi kumwendea kinyume yule mtoto, na kama mimi nishai kumwendea kinyume yule mtoto, basi ni kuwa mbaya ukakaa miaka 7 kuvumilia ubaya wangu.
kwamba.
So, sababu ya Esha Buheti kuto kumsamehe Shilole, japokuwa sawa amekubali kuongea naye na nini fake smile, lakini rohoni kwake kuna kitu ambacho bado kinamfurukuta, ni the way ambavyo Shilole amesababisha majanga katika maisha ya Esha Buheti. Unajua kumkosea mtu ni jambo moja and then kuomba msamaha ni jambo la pili. Katika msamaha kuna kukubaliwa na kukataliwa kutokana na damage ambayo umeitengeneza, lakini pia kuna namna ambayo mtu unaweza ukatengeneza damage katika maisha ya mtu alafu ikawa ni ngumu kuweza kufix. Sorry cannot fix anything. Kwa hiyo wewe unapokuwa umeharibu ni umeharibu. Mnakumbuka ile issue ambayo Shilole alivumisha kwamba Esha Buheti sio Mtanzania, akawa amezungumza vitu vingi sana, na mwisho wa siku uhamiaji ukamuita Esha kwa ajili ya kwenda kuthibitisha na walimnyang'anya passport, eh? Sina kumbukumbu nzuri ya hilo, lakini Maimartha wa Jesse kuna kitu amezungumza, tutakisikia pia kuhusiana na passport. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Shilole amesababisha masuala ambayo sio mazuri katika maisha ya Esha, ikiwa ni pamoja na kupoteza muda. Linapokuja swala la au ni watoto wa Shilole guys, mnaowaona hapo ni watoto wa Shilole. Anyway, so amepoteza muda kwenda kuhangaika na uhamiaji, lakini pia hiyo swala la kufanyiwa investigation na nini, wakiamini kwamba inawezekana kweli kuna kitu hapa ambacho sio kizuri, ni kitu ambacho kimemkata sana Esha Buheti. Mnakumbuka kile kipindi ambacho unaacha kufanya kazi zako unaenda kuhangaika uhamiaji. Bana. Na Esha mwenyewe amekiri kwamba yeye ni Mtanzania, mtoto wa Tanga. Kwa hiyo asingefanyiwa hayo mambo yote isingekuwa Shilole kuweza kuzungumza alichokizungumza. So Shilole amezingua na Esha amekataa kumsamehe kabisa.
Nilizozipata mimi aliyowapatanisha mpaka wakakumbatiana ni Juma Lokole, daktari mwenzangu. Lakini hapo hapo Ukiangalia hata zile video, mimi sikutaka kuposti hiyo kwenye My TV kwa sababu nilihisi labda ningeweza kuleta tena ugomvi mwingine, labda kuwachonganisha. Kilichonitisha zaidi mimi ni kuona kazini yangu Esha Buheti anazungumza wazi kabisa, anasema kwamba mimi bwana simsamehi, naongea naye lakini siko tayari kumsamehe. Mimi ni muumini wa aina tofauti kabisa. Mimi kwa busara walizonazo haswa za watu ambao tunawazunguka, mimi ningeomba wasameheane kabisa kabisa, japo Buheti analo la kumuuma, kwa sababu kutokana na ugomvi ule Buheti alinyang'anywa passport ya kusafiria.
Pasipoti ya kusafiri.
Buheti aliwekwa kitimoto, uhamiaji, ikisemekana
Kama wewe sio Mtanzania, Mburundi, Mrundi.
kwamba ana uraia tata, na ukishakuwa na uraia tata tulimuona Esha alikuwa mara nyingi anasafiri kwenda China kujipatia kipato. Kwa namna hiyo yote imekata, anaishije? Nadhani ana vitu ambavyo vinamuuma.
Okay. In short, katika hili Shilole has nothing to lose, lakini Esha amepata hasara kubwa sana katika huu ugomvi wao. Unajua sometimes hasa mkiwa watu wazima tena famous, unapotaka kufanya jambo hebu jaribu kufikiria kwanza, hata kama wanasema adui achaguliwi silaha, lakini angalia na adui mwenyewe bwana. Huyo adui sio Al-Shabaab wala sio Al-Qaeda, ni binadamu kama wewe tu, hamdhuriani physically, au sio? Mnadhuriana kwa maneno, lakini sasa usisababishe maneno yako yakaenda mbali zaidi na kuleta damage katika maisha ya watu, inakuwa sio kitu kizuri hata kidogo. So Shishi katika hili kidogo amefanya kitu ambacho Esha kinazidi kumuuma ama kinamuumiza siku hadi siku. Kwa hiyo hata hiyo kupatanishwa, yani amekubali tu kwa sababu ni msibani kwa watu. Kwa hiyo hata umesikia Juma Lokole anasema kwamba hata marehemu huko aliko anafurahi wawili ambao mlikuwa hampatani mmekuja kupatania hapo msibani kwake, lakini Esha kama Esha hayuko radhi kabisa kumsamehe Shilole. Mimi nataka uniambie, hivi ungekuwa ni wewe katika kiatu cha Esha Buheti ungemsamehe Shilole? Unajua kuna vitu viwili hapa nadhani hata Esha mwenyewe anashindwa kuelewa. Kuna kusamehe, alafu kuna ile kutokusahau na kujitenga mbali na huyo mtu. Nadhani ukishatendwa na mtu, kama unaamua kumsamehe, lakini unahakikisha unaishi naye kwa tahadhari, usimweke karibu na maisha yako. Na hii ndio mbaya pale ambapo unawapa access zaidi ya watu kukujua jua kwenye maisha yako, kukujua in and out. Unawapa access ya kuelewa kila kitu kwenye maisha yako. Mwisho wa siku likikuta dogo tu anakuchoma vibaya sana, kama ambavyo limemkuta dada yetu Esha Buheti. Natamani kusikia kutoka kwako kama na wewe ungefanya kama ambavyo Esha amefanya, au Esha unamshauri kitu gani? Mimi sina la ziada guys, niwatakie wakati mwema. Bye bye.